Magerezani au vyuo vya mafunzo Zanzibar na wafungwa na Tanzania Bara wafungwa chini ya miezi 6 na wanafunzi kwenye vyuo vya mafunzo Zanzibar wafungwa chini ya miezi 6. Mazingira rafiki ya kwanza, vyama vya siasa vyote vimepewa orodha ya vituo hivi. Ile orodha ya vituo 130 kwa Tanzania Bara na vituo 10 kwa Zanzibar, vyama vya siasa vyote vimepewa orodha hiyo. Lakini ya pili, ipo jedwali, ukiangalia kwenye kanuni zako, ipo jedwali mwisho kule tumetoa utaratibu. Utaratibu mmoja wapo ni kwamba unapotekeleza sheria zako wewe, jua kuna sheria zingine. Kwa hiyo sheria na kanuni za jeshi la magereza zimeidentify ni watu gani waweze kuingia kwenye vituo vya kupiga kura vya magereza. Lakini pili, ukisoma hata sheria ya vyuo vya mafunzo Zanzibar imeidentify ni watu gani waweze kuingia kwenye vituo hivyo. Kwa sasa mawakala wa vyama vya siasa hawataruhusiwa kuingia kwenye magereza kwa ajili ya kujiridhisha na watu walio kule, isipokuwa watapewa daftari na watashughulikia kwenye hilo daftari. Unapoteza sheria moja, unapoteza sheria nyingine, na limekuwa ni hilo ambalo sio nalo namna hiyo. Kwa hiyo utaendelea utaratibu huo, na wale wafungwa au mahabusu waliokuwa mle watapewa orodha. Na bahati nzuri magereza na vyuo vya mafunzo vimekuwa vikitoa taarifa za mahabusu na wafungwa chini ya miezi 6 na wafungwa wengine kila siku. Atakayotaka taarifa mtu wa magereza pale anaweza kupatia kwamba katika gereza lake hapa Musoma na Bunda na maeneo mengine watu wako kadhaa. Kama sema na tumefanya hiyo kwa nchi zote ambayo tumefanya study hiyo, hakuna nchi inaruhusu watu wengine kwenye mawakala kuingia kwenye magereza au maeneo mengine yanayozuia watu wa namna hiyo kutokana na sheria za hayo maeneo. Unapotaka kwenda kutekeleza sheria zako, jua kuna sheria za maeneo. Tumefanya study hiyo Kenya, tumefanya study hiyo Rwanda, Burundi, South Africa, Zambia, Namibia na Seychelles. Hakuna mtu yoyote ambaye wakati wa uboreshaji wakati wa uchaguzi tofauti na watendaji wa tume wa uchaguzi ataruhusiwa kwenye maeneo ya namna hiyo. Lakini lingine ni swala la elimu ya mpiga kura 699, na inatarajia wapiga kura milioni 4,369,531 wataboresha taarifa zao kama ambavyo nilikuwa nimesema awali, kuhamisha taarifa au kurekebisha taarifa zao. Lakini tunatarajia wapiga kura 594,494 wataondoka kwenye daftari kukosa sifa kwa mujibu wa sheria. Hivyo kwa ujumla wake daftari likikamilika, tume inatarajia tutakuwa na wapiga kura 34,746,638. Kwa mkoa Mara tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 169,501, ikiwa ni ongezeko la asilimia 17 ya wapiga kura kwa sasa 1,115,777. Hivyo tunatarajia baada ya kukamilika uboreshaji wa daftari mkoa Mara, daftari la mkoa mzima wa Mara litakuwa na wapiga kura 1,315,278. Aidha, idadi hii inaweza kuongezeka kwa kuwa inawezekana wapo Watanzania ambao walikuwa na sifa wakati wa kuandikishwa 2019 2020, lakini kwa sababu moja au nyingine inawezekana hakujitokeza sababu kupata fursa hii. Kwa takwimu zikabadilika. Haya tumesema ni makisio. Maandalizi ya uboreshaji, tume tayari imeshakamilisha maandalizi ya uboreshaji katika maeneo yafuatayo. Mosi ni idadi ya vituo vya kuandikisha wapiga kura. Hadi sasa tume na vituo vya kuandikisha wapiga kura ambavyo vitatumika nchi nzima kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 40,126. Katika hivyo vituo 39,709 vipo Tanzania Bara na vituo 417 vipo upande wa Zanzibar. Hii ni ongezeko la vituo 2312 ikilinganishwa na vituo vilivyotumika mwaka 2020 vilikuwa 37,814. Kwa mkoa Mara kuna vituo 1597 vinavyotumika kwenye uboreshaji wa mwaka huu 2024 2025, ikiwa ni ongezeko la vituo 50 katika kutoka vituo 1547 vilivyotumika katika uboreshaji mwaka 2019 2020. Lakini ya pili ni kwamba uboreshaji wa mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura umefanyiwa usanifu na kuboresha ili kukidhi aina ya BVR kits zinazotumika kwa sasa ambazo zinatumia programu endeshi ya Android kama simu ya mkononi. Hii ni tofauti na BVR kits ambazo zilitumika 2020, 2015 na 2020 ambazo zinatumia programu endeshi ya Windows. Lakini pia umerahisisha mfumo saidizi utakaowezesha wapiga kura waandikishwa na kuwa kwenye daftari kwa mchakato wa kuboresha taarifa au kuboresha taarifa zao, na hii wataalamu wa TEHAMA baadaye watatuonyesha. Mfumo huu unaitwa Online Voters Registration System. Unaweza kutumia simu aina yoyote kuanzisha mchakato huo, iwe simu janja Au zile simu ambazo mwenyekiti amezitaja, kiswaswadu na kadhalika, kuanza kuandisha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina zote za simu au kompyuta. Aidha, kwa wanaotumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu, lugha maarufu mtaani, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba *152*00# na kisha watabonyeza namba 9, alafu wataendelea na hatua nyingine kama itakavyokuwa inaelezwa kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo anachokusudia kujiandikisha ili akamilishe hatua za kupigwa picha, kuweka saini na hatimaye kupatiwa kadi yake ya mpiga kura. Ndugu wadau, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari utahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na mwaka 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Kadi za sasa zitaandikwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kadi zilizotolewa mwaka 2015 na 2020 zimeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwajulisha kwamba kadi zile za mwaka 2015 na 2020 ni kadi halali. Kwa hivyo zoezi hili la uboreshaji wa daftari haliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo zilizotolewa 2015 na 2020 na hazina kasoro. Lakini kama kuna kasoro, kuna kufutika, kuna kubadilisha jina, mtu amebadilisha jina, basi anaruhusiwa kujitokeza kuja kuboresha taarifa yake. Ningependa kusisitiza kuhusu suala la kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja. Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakijitokeza kujiandikisha zaidi ya mara moja wakijaribu kutesti mfumo. Mfumo wetu haukugundui wewe unapokuja kujiandikisha mara pili au mara ya tatu, isipokuwa baada ya zoezi kukamilika huwa tuna subject daftari hilo kwenye mfumo unaitwa AFIS, ambapo ndio huwa tunagundua kwamba huyu amejiandikisha zaidi ya mara moja. Hivyo nitoe rai kwenu muelimishe wananchi wanaokwenda vituoni kwa ajili ya kuomba kuandikisha kuwa wapiga kura, kuomba kuandikisha Kuwa wapiga kura mara moja tu ya utekelezaji wa zoezi hilo la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa au la. Niwaombe wadau wa uchaguzi kwa umoja wenu kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ndugu wadau, kwa kumalizia, ninapenda tena kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria mkutano huu. Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo natoa rai kwenu kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni mategemeo yetu kuwa michango na maoni mtakayotoa leo yatakuwa na manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu. Ndugu wadau, kauli mbiu yetu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2024-2025 inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi mkoa wa Mara umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Donald Mwembe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mara. Tumekuwa hapa tukishiriki maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi ili kwenda kutuandaa kwenda kuratibu namna gani watoto wanakwenda kushiriki daftari la uboreshaji la wapiga kura kwa mwaka 2025. Kikubwa na hofu yetu sisi wanasiasa ni vituo vya magerezani ambavyo wafungwa na mahabusu ambao wako chini ya kifungo cha miezi 6 wameruhusiwa kwenda kujiandikisha, na tukitambua kwamba zoezi hili ni mwakani. Lakini kikubwa na cha kushangaza ni pale inapoonekana kwamba mazingira ya vituo hivyo, vyama vya siasa ambao ndio wadau wakubwa wa zoezi hili hawapaswi kupeleka mawakala wa kusimamia na kujua takwimu ambayo itakuwa imepatikana katika sehemu husika, ambazo tunaamini kwamba mwisho wa siku tungeweza tukapata namba kamili ya sehemu husika kwamba tumepata
Asasi za kiraia, tumuone mhasibu hapa. Asasi za kiraia, wanawake, vijana, tumuone mhasibu hapa. Asasi za kiraia, wanawake, vijana.
waandikishaji wangapi kwenye kituo husika. Lakini sasa vyama vya siasa vimepigwa stop, hakuna kwenda kwenye vituo vya magereza, kwamba vituo hivyo vitasimamiwa na maafisa wa uchaguzi kwa maana ya tume ndio watakao kwenda kuhudumu kule. Sasa na hofu yetu kubwa sasa ndipo hapa tunapohisi kwamba goli la mkono linaweza likatengenezwa kwa kutumia vituo hivi. Rai yetu sisi tulikuwa tunaona kwamba sio wakati mwafaka tume kuweza kutumia vituo vya magereza kwenda kuhakiki watu wanaokwenda kuhudumu kwenye vituo hivi pasipo pia kuhakikiwa na wadau wa vyama vya siasa ambao pia unakuta wametumwa na mawakala. Naomba kuwasilisha, asanteni sana.
Ninaitwa Valentini Deogratias Maganga, mchungaji na makamu askofu mkuu wa kanisa la Global Field Evangelism, ambaye nina kituo changu ninachochunga hapa Musoma kule maeneo ya Mlangi. Tumehudhuria katika kikao hiki cha tume kwa ajili ya mafunzo kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Daftari hili tumeelekezwa vizuri kwamba ndio daftari litakalotumika mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu.
Tumefafanuliwa vizuri sheria pamoja na kanuni zinazoendesha utaratibu huu. Sisi kama wachungaji, sikuwa peke yangu, tulikuwa na wachungaji wengi na maaskofu wenzangu. Tumeelimika, tumejua jambo hili na tunao wajibu kumbe wa kufanya kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha jambo hili. Sisi kama wadau wa uchaguzi, sisi kama wadau wa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu, tunao wajibu sasa kwenda katika nyumba zetu za ibada kuwahamasisha waumini wetu, wanafunzi katika Kristo pamoja na wananchi wote kwa ujumla wao, ili tarehe ikifika, kwa maana katika mkoa wetu tunaanza tarehe 4 mwezi huu wa 9, kila mtu ambaye anazo sifa za kuboresha kitambulisho chake cha mpiga kura, aidha kimepotea au kimeharibika au majina yake yalikosewa au ndo amefikisha umri wa miaka 17 na mwaka kesho atakuwa na miaka 18, ili aende akajiandikishe. Zaidi ya yote, tumefundishwa mifumo pia kwa njia ya TEHAMA kwamba hata ukiwa kwenye simu yako unaweza ukarekebisha na kuhuisha taarifa zako na kisha ukaenda kwenye kituo kwa ajili ya kuchukua tu kitambulisho. Mimi niwashukuru, nimshukuru mwenyekiti wa tume, jaji wetu wa rufaa, nimshukuru mkurugenzi wa tume pamoja na management yote kwa maana ya watendaji wa tume. Kweli wametuelimisha vizuri na sisi tunaenda kutimiza wajibu wetu. Asante sana. Ndugu mwandishi wa habari, mabadiliko haya tumeyafurahia kwa sababu yamekuja na mabadiliko makubwa. Wakati wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria yake haikuruhusu mahabusu na wafungwa wa chini ya miezi 6 kupiga kura. Hata wale wanafunzi wa vyuo vya mafunzo kule Zanzibar hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini mabadiliko haya yamekuja yakiwalenga wote. Unajua watu kama hawa wanaweza kuwa mahabusu lakini asiwe na hatia, kesho na kesho kutwa akarudi uraiani. Akinyimwa haki ya kupiga kura. Na wakati wote sisi viongozi wa dini tulikuwa tunapiga kelele, tunaishauri serikali, tunashauri tume, lakini tuishukuru sana, tulishukuru taifa letu, viongozi wetu ni wasikivu, wamebadilisha sheria, wametengeneza kanuni sasa zinawaruhusu. Hili ni jambo zuri, ni jambo la kupigia upatu, ni jambo ambalo hakika limetuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Asanteni sana.